Ukiachana na taarifa na update kutoka katika kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyo katika jiji la Abidjan nchini Ivory Coast kusubiri mchezo wa majira ya saa 4 za usiku hii leo kati ya wekundu hao wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya ASEC Mimosas ya kutoka huko nchini Ivory Coast, mchezo wa pili kutoka mwishoni katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kuelekea katika michuano ama katika hatua ya robo fainali. Leo Easy Info 255 pamoja na Mnyaluko Sports Media tunakuletea taarifa muhimu zaidi kwa wanamsimbazi, taarifa bora zaidi kwa wanamsimbazi na taarifa ya kuwafurahisha zaidi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikihusisha usajili wa mchezaji aliyewika katika michuano ya AFCON na timu ya taifa ya Angola. Hapa anamzungumzia Agostinho Cristovao Paciência maarufu kama Mabululu. Taarifa zinasema kwamba ama tetesi zinaeleza kuwa viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wamepanga kufanya jaribio la kumsajili mshambuliaji wa Al Ittihad Alexandria Club ya nchini Misri, Agostinho Cristovao Paciência maarufu kama Mabululu. Jaribio hilo linatarajiwa kufanyika katika dirisha kubwa la usajili majira ya kiangazi mwaka huu kwa ajili ya kuboresha safu ya ushambuliaji ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuhakikisha kwamba wanakuwa imara msimu unaofuata. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 31 ni mmoja kati ya wachezaji walioisaidia timu ya taifa ya Angola maarufu kama Swala Weusi kufanya vyema katika michuano ya AFCON iliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu pale Ivory Coast ama Abidjan, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndio wapo hapo kutifuana na ASEC Mimosas katika mchezo wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ikiwa wekundu wa Msimbazi Simba watafanikisha dili hili la mchezaji huyo hatari wa klabu ya Al Ittihad Alexandria nchini Misri, ama kwa hakika watakuwa wamelamba dume. Una nini cha kuzungumza, mdau wa michezo na mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Easy Info 255 pamoja na Mnyaluko Sports Media? Tuandikie katika sehemu ya comment na maoni yako tutayafanyia kazi katika posti ama video zinazofuata. Usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare.